Naibu wa Rais Daktari William Ruto amesema Wakenya hawakushirikishwa katika suala la kubadilisha katiba, akiongeza mengi yaliyoandikwa kwenye ripoti hiyo yalikuwa ya urongo. Aidha, Ruto amesema ripoti ya BBI ilikuwa ya kuwapa baadhi ya viongozi vyeo vipya.
4 years na handshake yako, mbona hamuku constitute IEBC ndio ifanye mambo ya constituencies kulingana na sheria section 89 ya katiba ya Kenya? Mlikuwa mnataka kutufanyia ukora, mnaona sisi ni wajinga? Wacheni manani. Saa hii wanazunguka wakituletea fitina ati oh, pesa mungepata pesa kiasi fulani. Sasa my friends, nyinyi mnatuona kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Katiba ya Kenya ya saa hii, kama mnataka kupitisha 35%, kama mnataka kupitisha 50% or 70%, leteni bunge, itapitishwa na counties watapata pesa. Wachana na ukora ya BBI. BBI was an evil exercise, wachana naye.
Kwingineko, wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais wakiongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wamemkosoa Raila Odinga baada ya safari yake mlimani, wakisema ujio wa Raila utasambaratisha amani ya nchi. Haya yakijiri, wabunge hawa wameonekana kubashiri uwezekano wa taifa kurejea katika mahakama ya ICC, wakisema baadhi ya viongozi wanaotumia vijana wanaojulikana kuzua zogo nchini.
If it is not stopped. And I want to ask even the International Criminal Court to take note of the ethnic profiling and ethnic incitement being perpetuated by our friends. Sisi tukisema tumeungana kama mahasla, waachane na sisi. Hii bottom up si ndio hii imetuleta Nakuru leo?
Na tukaambiwa handshake ni ya kuunganisha watu, na ile maneno ya Big Four ikapotea, na bado tunajaribu kuuliza what is the priority ya watu wa Kenya.
Hatimaye viongozi hawa wamewashauri Wakenya kujisajili kama wapiga kura na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, zoezi likitarajiwa kung'oa nanga siku ya Jumatatu. Haya yote yakionekana ni maandalizi ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Zablon Macharia, Undugu TV.